Niko tayari kuwaletea shairi kwa mada gender violence, wanandoa jaribuni kubehave. Karibuni. Nimevumilia vya kutosha na ni lazima niseme kidogo, niruhusu kimombo nifurahie. Mada ya leo naisema kwako limenifika. Mada yake ni gender violence, wanandoa jaribuni kubehave. Mwito ninatoa kwa wanandoa kubehave. Kubehave ni kuwa jitambue wewe ni nani. Kubehave maana yake kuwa mwaminifu kwa mwenzio. Ujumbe na utoa kwa majonzi na kilio, upande wowote siegemei. Jamani, nimechoka kwa leo nanguzia ya actress Andoyo ini Busia. Jamani, siku ya tatu nawaza na kuwazua. Mwito ninatoa kwa wanandoa kubehave. Wosia, niko tayari kuachilia wapendwa. Sikio ninaomba ng'atu ng'atu usimbanduke kwa vyombo vya habari. Habari kaipokea mwanamke mme alichomwa kafikiri nyama choma, kiatu nilikifaa kusema kweli kinafinya sana sana kwa mzazi wa mtoto aliyejeruhiwa. Mwito ninatoa kwa wanandoa kubehave. Dhahiri ni kuwa kucheat inauma sana sana kwa wanandoa, kifikiri maisha ya kesho na mtu ambaye kesho yake haiko. Mwito ninaomba kwa wapenzi, hasira punguzeni, hawakukosea wahenga waliposema hasira hasara. Andoyo actress vile vile ananas heshima kubwa akapunguza sababu ya hasira. Mwito ninatoa kwa wanandoa kubehave. Namuona Andoyo amani amekosa. Jamani, mme wako ni mtu kakomaa na uamuzi ako nao kwa maisha yake yote, kaamua kukucheat. La busara ungemuondokea aendelee na safari ya uamuzi wa maisha. Andoyo na kuelewa kuhofia na magonjwa kuletewa ilhali umetulia, kifikiria metulia, sheria kachukua mikononi. Mwito ninatoa kwa wanandoa kubehave. Mama Ismail analia, mtoto wake akaumizwa. Machozi ya wazazi kidogo tuyaepuke. Suluhu nilitafuta usiku na mchana, jibu lake akalipata kwa Biblia, neno la Mungu. Mungu mwenyewe anatambua madhara ya uzinzi, ndiposa akasema umpatapo muondokee. Mwito ninatoa kwa wanandoa kubehave. Wachungaji na wazazi, mwito ninaomba uonapo Kimeumana kindete, usisimame. Ukweli ni kuwa Mungu anachukia talaka. Nami hapa nauliza, kwa nini uzinzi umuache na bado ni neno la Mungu? Mengi mengi sitasema, walo wapenzi wosia na wapa. Usikiapo kwa watu, changanya na za kwako akili. Mikono nimenawa, ujumbe kaufikisha. Mwito ninatoa kwa wanandoa ku behave. Asanteni.